Tangu siku ile Aisha alipopata majibu ya kipimo, maisha yake yalibadilika kabisa. Kila siku alikuwa akiishi kwa hofu kubwa moyoni. Alijitahidi kujifanya kawaida mbele ya Rehema, lakini mwili wake ulianza kubadilika taratibu. Kichefuchefu kilikuwa kikimtesa mara kwa mara, hasa asubuhi na wakati wa harufu kali za vyakula. Rehema alianza kugundua hali ile, ingawa bado hakujua ukweli wote. Siku hiyo, Rehema alikuwa nyumbani muda mwingi akifikiria kuhusu mdogo wake. Alikumbuka jinsi Aisha alivyokuwa akichoka ghafla siku za karibuni, namna alivyopoteza hamu ya baadhi ya vyakula na jinsi alivyokuwa akienda bathroom mara kwa mara. Moyoni akaanza kupata hisia fulani. Jioni ilipofika, Rehema alimsubiri Aisha arudi kutoka kazini. Kelvin naye alikuwa bado hajafika nyumbani. Muda wa saa 1 hivi, mlango ulifunguliwa na Aisha akaingia ndani akiwa amechoka sana. "Karibu mdogo wangu," Rehema alisema kwa tabasamu la kawaida. "Asante dada," Aisha akajibu huku akijitahidi kuonekana mtulivu. Lakini ndani yake alikuwa na presha kubwa sana kila alipokuwa karibu na Rehema. Aisha aliingia chumbani kwake haraka, akaoga vizuri, kisha akabadilisha nguo na kuelekea jikoni kuanza kuandaa chakula cha jioni. Rehema naye aliingia jikoni muda mfupi baadaye. "Acha leo nikusaidie kidogo," alisema kwa furaha. Aisha akatabasamu kwa mbali. "Sawa dada." Walianza kupika pamoja huku akizungumza mambo ya kawaida ya kifamilia. Lakini moyoni mwa Rehema kulikuwa na kitu alichokuwa anajaribu kuthibitisha. Alipokuwa anapanga viungo vya kupikia, akaamua kukaanga mayai kwa makusudi, kwani alikuwa amegundua siku za nyuma harufu yake ilikuwa ikimtesa Aisha. Harufu ya mayai ilipoanza kusambaa jikoni, uso wa Aisha ulianza kubadilika taratibu. Alijaribu kujizuia, lakini ghafla tumbo lake likaanza kugeuka vibaya. Haraka aliweka mkono mdomoni na kukimbilia sinki. "Aisha!" Rehema aliita kwa mshangao huku akimsogelea. Aisha alianza kutapika huku akitetemeka kidogo. Rehema alimshika mgongo kwa upole huku akimtazama kwa makini sana. Baada ya dakika chache, Aisha alijinyanyua polepole huku akijifuta mdomo. Macho yao yakakutana. Rehema alibaki kimya kwa sekunde kadhaa, kana kwamba ameunganisha kila kitu kichwani. Halafu taratibu akatabasamu kidogo na kusema, "Mdogo wangu, una mimba?" Moyo wa Aisha ulisimama ghafla, uso wake ukabadilika kabisa. Hakujua aseme nini. Mikono yake ilianza kutetemeka huku machozi yakianza kujikusanya machoni mwake. Lakini tofauti na hofu aliyokuwa nayo, Rehema alionekana mwenye furaha. Akatabasamu tena kwa upendo mkubwa, kisha akamshika Aisha mikono yake. "Ah, mdogo wangu, umekuwa sasa." Maneno yale yalimuumiza Aisha moyo zaidi, kwa sababu Rehema alikuwa anaongea kwa furaha bila kujua ukweli mzito uliokuwa umejifichia nyuma ya mimba ile. Aisha alihisi machozi yakianza kumtoka taratibu. Rehema alishtuka kidogo. "Mbona unalia?" Aisha geuza uso wake pembeni haraka. "Hapana dada," lakini sauti yake ilikuwa dhaifu sana. Moyo wake ulikuwa umejaa huzuni, hatia na hofu kubwa kuliko wakati mwingine wowote. Kwa mara ya kwanza alihisi wazi kuwa siri yao haingefichika kwa muda mrefu tena.